Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Maji iongeze kasi katika uwekezaji kwenye ujenzi wa miundombinu ya kuvuna maji ya mvua pamoja na kujenga mabwawa ya kukinga maji ili yatumike wakati wa kiangazi kwenye ukame na kuzuia mafuriko. Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo leo Jumapili, Februari 11, 2024 baada ya kufungua mkutano wa sita wa Jukwaa la Taifa la Sekta Mtambuka kuhusu usimamizi na uendeshaji wa rasilimali za maji katika ukumbi wa Maktaba Mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Wizara yenyewe ya Maji iongeze kasi katika uwekezaji kwenye ujenzi wa miundombinu ya kuvuna maji ya mvua. Maji mengi ya mvua yanapotea. Tuna taasisi nyingi hazitumii vizuri uvunaji wa maji. Tuna nyumba binafsi zenye mapaa mazuri tu yanayokusanya maji. Bado eneo hili hatujapata si uelewa au uwekezaji wake, hamasa. Kwa hiyo naomba muiweke kwenye mpango kazi wenu ili Watanzania waone kwamba ukijenga nyumba ya bati tayari ni fursa ya kupata maji wakati wa masika. Jengeni mabwawa ya kukinga maji yanayotiririka ili yatumike wakati wa kiangazi, kwenye ukame, lakini pia kuzuia mafuriko. Hili naona umelizungumza vizuri wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, kweli weke kwenye mpango kazi wako. Swala hili liende sambamba na kuongeza uwekezaji katika usimamizi wa mafuriko na mifumo ya utabiri wa mafuriko na ukame kwenye mabonde yote hapa nchini. Lakini kwenye halmashauri zetu hiyo mbili, kwenye halmashauri za wilaya, yako maeneo yanayotiririsha maji mengi wakati wa masika. Sasa ni jukumu la kila halmashauri kuanza kuyabaini maeneo hayo na kuchimba mabwawa pale msimu wa mvua zinaponyesha. Kwa kuwa sehemu hiyo inatiririsha maji mengi, basi maji yote tuyakusanye yakae mahali, hata kama atakaa miezi mitatu, minne, mitano, yatasaidia kwa jukumu lolote lile, kunyesha mifugo, lakini matumizi ya kawaida ya kijamii, lakini pia umwagiliaji. Hayo yote ni muhimu. Kwa hiyo mamlaka ya serikali za mitaa izingatie hilo, na tunahitaji kuona sasa kwenye halmashauri kupitia mipango yao kwenye sekta ya kilimo na maji waanze kukusanya maji yanayotiririka kwenye maeneo hayo. Bodi za maji za mabonde ziongeze jitihada katika uhifadhi wa vyanzo vya maji. Wekeni mipaka kwenye maeneo ya vyanzo vya maji na kutangaza maeneo hayo kwenye gazeti ya serikali kama maeneo tengefu ili kuyalinda kisheria zaidi. Tunatambua kwamba tunazo sheria hazisimamii vizuri. Sasa kila mwenye sheria inayolinda vyanzo vya maji aisimamie kikamilifu. Nne, bodi za maji na mabonde, tekelezeni agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais alilotoa wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya upandaji miti rafiki wa maji katika vyanzo vya maji hapa nchini iliyofanyika tarehe 16 Novemba 2022 kwa kupanda angalau miti rafiki ya maji angalau kufikia milioni 2.5 kila mwaka. Tukitekeleza hili tutafanikiwa.
Awali, Waziri wa Maji Juma Aweso ametumia fursa hiyo kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi katika ujenzi wa miradi ya maji, ambapo amesema ulindaji wa rasilimali za maji utaendelea kupewa kipaumbele nchini.
Sera zetu zipoje? Sera tulizokuwa nazo zina uwezo wa kuendana na mabadiliko ya tabia nchi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera tumeshaibadili na tunayo rasimu sasa hivi ipo katika wadau mbalimbali wanatoa maoni yao ili tuwe na mawazo ya pamoja. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, sheria zetu za ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni shirikishi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafanya mabadiliko ya sheria na namshukuru sana mwenyekiti wetu wa kamati, amekuwa mstari wa mbele, tumpigie makofi mengi sana sana. Lakini jambo la tatu, pamoja na mabadiliko haya ya sheria, je, muundo wa mabonde yetu juu ya ulindaji na utunzaji wa rasilimali za maji yapo sawa? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshafanya mabadiliko ya muundo na tuko vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tupo tayari kwa ajili ya mapambano ya vita hii kuhakikisha swala la ulindaji na usalama wa rasilimali za maji tunaipa kipaumbele, na ndio maana nimezungumza pamoja na wadau wengine wote, lakini Wizara ya Maji lazima tuwe kihelehele juu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji.